So leo ninataka kusiliba kitu kimoja tu, kifupi sana. Nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho ndani ya moyo wangu Mungu amenipa. Jifunze kumuona Mungu ndani ya neno lake. Au jizoeze kumuona Mungu ndani ya neno lake. Kuna shida ndani ya kanisa ambayo inaonekana kwamba Mungu, tunapozungumzia habari ya neno la Mungu, tunaona ni neno, alafu kuna Mungu yuko mahala. Sasa leo nataka uone kitu tofauti, kwamba ukilisikia neno la Mungu usikie ni Mungu amesema. Ndani ya lile neno umuone Mungu. Kama humuoni Mungu ndani ya neno lake, hujaanza kuishi maisha na Mungu. Tuanze kujifunza kumuona Mungu ndani ya neno lake. Na kama hujaanza kumuona Mungu ndani ya neno lake, then you have a problem. Na mtumishi wa Mungu anaposimama, anapolisema neno la Mungu, uone ni Mungu anasema na wewe. Na neno linapotoka, muone Mungu ndani ya lile neno. Ndio maana kama hujaweza kumuona Mungu ndani ya neno, huwezi kulitii neno. Kama unamtii Mungu, then utalitii neno. Na hatuoni matokeo ndani ya kanisa kwa sababu watu wengi sana wamelitenga neno la Mungu na Mungu. Wamefanya kama ni vitu viwili tofauti. Mungu ni neno, neno ni Mungu. Ndio maana kuna watu wakisema maneno mabaya, akitukana, ukamshtaki mahakamani, hawezi kwenda kusema yale ni maneno, sio mimi. Yale maneno ndio yeye. Nasema na mtu mahali hapa. Yale maneno aliyoyasema ndio yeye. Kwa huwezi kuyatenga yale maneno na mtu aliyoyasema. Kwa unapolisikia neno au unapolisoma neno, muone Mungu kwenye yale maneno. Kwenye lile neno la Mungu muone Mungu. Kama unataka kuona matokeo, lazima muone Mungu mle ndani. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea haya? Watu wote kwenye Biblia waliofanikiwa, that's what they saw. Hicho ndicho walichokiona. Kanisa halimove kwa sababu halioni hicho kitu. Tunamtofautisha Mungu na maneno yake. Ndio maana kwa mfano, hebu tuangalie Luka sura ya 5. Tuanze mstari wa kwanza pale. Nisome paragraph ndefu kidogo. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Walikuwa wanasikiliza nini? Kama walikuwa wanasikiliza nini? Neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Mstari wa pili anasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa tatu anasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha mkutano ali chomboni. Sawa sawa. Kwa akajitenga nao kidogo wawe mbali aweze kusema nao. Kama vile mimi nilivyo huku na nyie mko hivi, niweze kusema na nyie. Mstari wa 4 akasema hata alipokwisha kunena aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Baada ya kuwa amefundisha ule umati wa watu ulioko pale, akamwambia Simon, hebu chukua nyavu zenu, tweka nyavu zenu akasema nani amekwambia utoe? Akasema tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5 kuna majibu anajibiwa. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku usiku, kazi nzito, tumehangaika sana usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Umesikia maneno hayo? Kwa huyu Petro, huyu Simoni ni mtaalamu wa kuvua. Na yeye hajawahi kumuona Yesu akivua hata siku moja. Kwa hiyo Yesu sio mtaalamu wa kuvua. Hawajawahi kumuona. Yeye alikuwa baba aliyemlea alikuwa ni seremala, alikuwa naye anamsaidia kuchonga stuli tu pale. Lakini Petro alikumbuka neno moja. Siku Yesu anawaita, aliwaambia njooni nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Nitawafanya kuwa wavuvi wa. Lakini leo hamwambii kavue watu, anamwambia kavue samaki. Yaani ile kazi uliyoizoea unafikiri unaijua sana. Nataka nikufundishe mimi naijua kuliko wewe. Na ninaiweza kuliko wewe.
Petro anasema akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno la nani? Kwa neno la Kristo, kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Petro hakuona tu maneno, alimuona Mungu kwenye kile kilichosemwa, kwamba ina maana lile neno Petro kwa ufahamu wake alijua litashuka na sisi na nyavu. Kwa ukweli kilichovua samaki, twende mstari wa 6. Anasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Walipata, fikiria, usiku kucha hawajapata samaki. Lakini Yesu amewaambia shusheni nyavu. Wameshusha nyavu kwa neno lake. Wakavyoshusha wakapata nyavu, samaki nyingi, mpaka zile nyavu zao zikaanza kukatika. Actually kilichovua samaki sio ufundi wa kina Petro. Ni neno la Mungu linalombeba Mungu mwenyewe. Now you can see in your life, chochote ambacho Mungu amekisema ndani ya maisha yako hautakifanya wewe. Kazi yako wewe ni kutii alichokisema Mungu. Hapa Petro anaonyesha utii wa hali ya juu. Anajua haiwezekani. Lisikilize. Hapo unaweza kusema ye, Petro alikuwa na imani. Hakuna imani inayofanya kazi bila kutii neno. Ndio maana juzi nilikuwa namwambia Winnie, uliharibu message yangu. Haiwezekani ukasema unatii au unamwamini Mungu. Kumwamini Mungu ndio kutii neno. Kwa sababu unapolitii neno ndipo matokeo yanatokea. Hakuna tafasiri nyingine ya kumwamini Mungu, haiko. Unalichukua kama lilivyo, kama ulivyoagizwa. Unapoanza kulifanya kama alivyoagiza, unaona matokeo yanakuelea haya. Kama mtu mmoja asema amen. Muulize jirani yako, yanakuelea haya mpendwa? Unajua problem ndani ya kanisa tumekaa yamekuwa madarasa ya shule. Kwamba unaandika notes basi. Unaandika notes. Haya, kuandika notes is very good. Lakini unafanya nini na hizo notes? Mimi ngoja baadhi ya watu hapa ninawajua. Hizo notes tangu mmeanza kuziandika, ingekuwa mnatii mlichofundishwa na kukiwa kwenye maisha, mkaishi kwa imani hiyo ya kutii mlichofundishwa, msingekuwa watu wa kawaida sasa hivi. Msingekuwa wa kawaida. Alafu unakuta mwandishi mzuri wa notes ndio mlalamishi. Ndio analalamika mambo hayaendi. Unaandikaga nini? Huwa unaandika kitu gani kwenye daftari lako? Alafu unafanya nini? Mimi niliwaambia, chukueni Biblia zenu, kazichafueni, alafu tafuteni kuishi kilichoandikwa mle. Niliwahi kutangaza hapa, nikamwambia hivi, niliwahi kuanzisha darasa hapa, nikasema hivi, ninawafundisha miezi mingapi nilisema? Mingapi? Sema waliokuwepo mingapi? Mitatu. Nikamwambia msipoona kitu baada ya hapo mfanye nini? Acha wokovu. Kama kweli Mungu haishi. Niliwaambia na certificate nitakupa kwa sababu nina uhakika miezi mitatu kwa mtu serious inatosha kuzaa matunda. Sio miaka. Sio miaka, ni miezi mitatu kwa mtu serious matunda yanazaliwa. Kuna mtu ananielewa hapa? Nasema kuna mtu ananielewa. Unajua, acheni mambo ya kizamani ya kusema hajakomaa kwenye wokovu. Kukomaa maana yake nini? Ukikomaa si inabidi uvunwe. Miezi mitatu kwa mtu serious, you see the results. Kwa sababu, kwa nini nawaambia miezi mitatu? Mimi niliwahi kukaa ndani katika wakati nikiwa mjinga. Nikaamua kukaa ndani miezi mitatu. Matokeo yake hayakuwa ya kawaida. Ndio mnayaona mpaka leo. Kwa hiyo nikajua miezi mitatu ni mingi kwa mtu kuwa serious. Neno linatakiwa ulitii. Ndio maana Mungu alivyokuwa anaongea na Yoshua, alimwambia lisikilize neno langu, usiangalie kushoto wala kulia. Hiyo ndio kuamini alichokisema Mungu. Hakuna tafasiri nyingine nzuri ya kuamini zaidi ya kutii neno la Mungu. Watu wengi sana hawatii neno. They just live their lives wanavyotaka, wanavyojisikia. Huwezi kuona matunda, utaishia kulalamika. Na ndio maana kuna watu wale wazoefu wa kanisani sana, nao nisikilizeni vizuri sana hapa.
Wachungaji nisikilizeni. Nisikilizeni. Na watu wote nisikilizeni hapo. Kuna watu wale wazoefu wa kukaa kanisani. Wako kanisani for years, kwa miaka. Hao ndio wanakuwaga wigo wa wengine kuja. Wanageuka kuwa wachawi ndani ya kanisa. Wao wanajua sana kanisa. Wanamjua sana mchungaji. Si mnanielewa? Wanajua sana. Kuna wakati fulani niliajiriwa kwenye kampuni moja. Zamani nikiwa kijana tu nimetoka chuo. Sasa nikamkuta dada mmoja pale. Yeye anatoka huko ninakotokea, lakini kabila tofauti. Akaniuliza, wewe unatokea wapi? Nikamueleza. Akasema, mdogo wangu hapa tafuta kazi nyingine, hapa huwa hapa fai. Lakini nimemkuta yeye hatoki. Nikakaa hapa kila tukionana, jitahidi upate kazi sehemu nyingine. Hapa. Hapa fai. Lakini mimi nikawa nafanya kazi zangu vizuri tu na mambo yanaenda vizuri tu. Every time siku moja nikamwambia dada, alikuwa anaitwa Hadija, nikamwambia dada Hadija, wewe mbona nimekukuta na utoki? Wewe ndo pamekukubali. Akasema, mimi nilikuwa nakushauri lakini hapa mimi napajua sana. Kuna hao sasa kanisani. Kuna hao kanisani sasa. Yaani hawajawahi kuliona neno la Mungu ni Mungu, halijawahi kuwa na athari na maisha yao, ni waharibifu wa kutosha. Wanabadilika, wanakuwa wasaidizi wa shetani ndani ya kanisa. Kuna wakati mwingine mnakemea shetani, mnamwacha hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shetani yuko hapa. Naye anawasaidia, anafanya hivi mkono. Yeye anawaangalia tu. Anawaangalia, anasema nipo, twende tu. Nyie mfukuzeni msiyemuona, lakini mimi nipo. Mnafukuza hewa, shetani mwenyewe mnamwacha hapa. Na mimi ngoja nikwambie, kama kuna mtu naweza nikamfukuza ni mtu mwenye kidomo, anayevunja moyo wenzake, anayerudisha nyuma wenzake. Nyie mnakumbuka mkesha wa mwaka mpya huu, mwaka tulionao, mkesha wa mwaka mpya, nimetimua mtu hapa kwa sababu unamsaidia hasaidiki. Anakuja kanisani, yeah, anaangalia nini? Wachawi wako wapi wale? Wanafanyaje? Na mtu watu wakimwambia hamna, baba na mama hawaoni tena siku hizi, yeye ndo anaona. Nikamwambia sasa nenda kaonyeshwe huko huko, kaonyeshewe huko huko. Nilimuita hapa mbele, nikamwambia mama, nimejitahidi sana, hatuko hapa kwa ajili ya kubomoana, tuko hapa kujengana. Hata wachawi Yesu aliwafia, waje tu. Hata wachawi watu waje tu Yesu. Ukisema hivyo anasema hey, yani baba anakaribisha wachawi. Nina Mungu. Wewe unaogopa mchawi? Wewe wakati tunaanza kanisa hapo ulikuwepo? Unajua wachawi wangapi tumewatuma Grace, unajua? Tumekutana nao wangapi usiku tunaomba sisi? Nyinyi mnasema wachawi, sisi tumewaona hivi. Sisi hapa Kawe tumewaona hivi usiku. Charles Mpinga yuko wapi? He can tell. Anaweza kawaambia huyu. Tumewaona kwa usiku. Tunazunguka huko udoweni, tunakwenda mzimuni. Tunapita kila kichochoro sisi. Tunakutana na vitu havieleweki na bado tunasonga. Mbona tupo mpaka leo? Mungu alituagiza nendeni ni kazi. Unajua Mungu hawezi kuingilia vita yako. Amesema vaeni silaha zote za nani? Come on, say, talk to me now. Vaeni silaha zote za nani? Hivi kuna watu ndani ya hema hili? Kuna watu humu ndani? Amesema vaeni silaha zote za nani? Ili weje? Mpate kufanya nini? Mpate kufanya nini? Kushinda lini? Siku ya nini? Sasa nani anatakiwa kushinda? Come on, talk to me now. Nani anatakiwa kushinda? Wewe unamuita Mungu wa nini? Yeye amekwambia vaa silaha zote za Mungu. Wewe uvae silaha. Wewe uvae silaha. Umejaa neno. Amekupa neno. Yesu akasema ulichonipa nimewapa. Neno lako umenipa nami nimewaachia. Sikuondoka nalo mimi. Nimewaachia. Nimewaachia.
Silaha, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda. Unatakiwa ushinde wewe. Sasa kwenye maombi yako ya kijinga utasikia Baba nishindie. Nani akushindie? Pigwa, pigwa. Na mimi nasema upigwe mpaka uwe na adabu. Mungu amelitoa neno, amekupa. Kwa maana nyingine amejipa mwenyewe kwako. Hakuna vitu utapigana mwenyewe. The word is with you. Linakaa ndani yako. So wewe ukitii kufanya kama lilivyosema, linaanza kuact. Si nasema na mtu mahali hapa? Si nasema na mtu mahali hapa? Haleluya. Kile Mungu amesema ndicho hicho hicho, huwa hakibadiliki. Na hakuna na nisikilize vizuri hapa. Hakuna kitu Mungu anaweza akasema alafu njiani eti vita ikakiharibu. Haiwezekani. Wewe ndio utakiharibu, sio vita. Na narudia, hakuna ahadi au agizo la Mungu ambalo vita au shetani anaweza kuharibu katikati. Haiwezekani, haijawahi kutokea na haitatokea. Kwa hiyo mnasingizia vitu ambavyo havipo, kwa sababu huwa hamuoni Mungu kwenye lile neno. Hebu niwekee Mathayo sura 14 kuanzia mstari wa 22. Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22. Mathayo 14 kuanzia mstari wa 22. Tena haraka. Anasema hivi, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hebu fikiria. Kuna mtu anasikia hapa? Anataka kusafiri na wanafunzi wake. Alafu anawaambia nyie pandeni chomboni nendeni, tunavuka wote. Lakini wanatangulia, yeye anasema mimi bado naagana na makutano. Nyie nendeni. Lakini amewaambia wanaenda wote. Safari ni ya wote. Ila yeye hapandi kwenye mtumbwi. Kwa hiyo chombo kinaondoka. Twende mstari 23. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Sasa ameagana na makutano. Wale wako chomboni wanazidi kwenda. Yeye kaenda mlimani kuomba. Sawa sawa. Mnanisikiliza? Mstari 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Sawa sawa? Twende mbele. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Si mmenielewa hapo? Lakini mkumbuke aliwaambia tunavuka kwenda wapi? Tunavuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo neno sikiliza, neno akishasema tunavuka kwenda ng'ambo, ameshafika ng'ambo. Ye yuko ng'ambo, tayari ng'ambo imeshafikwa. Process sio tatizo, swala ni ng'ambo. You have to put it in your mind. Sio, umenielewa? Ameenda juu ya maji anatembea. Twende mstari unaofuata. Sikiliza. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Yaani wanapiga sasa hata wanayemuita hawajui, kwa sababu katikati ya bahari utampiga nani atakuokoa? Wanapiga yowe kwa hofu. Hofu imewaingia. Twende mstari unaofuata 27. Anasema mara Yesu alinena akamwambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yeye sasa anamwambia hapana, msiogope, ni mimi. Lakini jamani, anakuja juu ya maji. Hii sio sawa, sio kawaida. Huyu ni yeye. Okay, sauti tunasikia ni yeye. Lakini ni yeye kwa sababu ni usiku, ni giza. Lakini kuna kitu kinatembea juu ya maji. Kuna siku tulikuwa tunaomba hapo katikati. Tumezunguka tukaingia uchochoro fulani hivi. Sasa wakati huu ulikuwa wakati wa sungusungu. Kuna kitu kilikuja mbele yetu. Sasa unajua usiku kitu kikija, so unajua nywele hizi unaweza ukazihesabu hivi hivi. Kuna jambo linakutokea nywele zote zinafanya nini? Alafu yule tuliona kama mtu, baadaye kikashuka. Baadaye kikainuka, kikaacha ardhi, kikawa katikati hewani hapo. Hapo unasimama kwanza. Alafu huku ndani unaambiwa songa mbele. Wapi?
Yaani usonge mbele, mbele, wakati unaweza kubadilisha mbele ikawa ni huku. Maana mbele si ni kule kuangalia. Nabadilisha mbele ni huku, sasa naenda huku. Lakini we had to go. Tulivyozidi kusogea kikasogea. Hatua unasikia humu hivi miguu hii hapa, miguu inaanza kama rojo rojo ile imeisha. Lakini Roho Mtakatifu anasema neno, tulivyoenda kikapotea. Kilivyopotea ndio utasikia kwa jina la Yesu. Kimepotea hapo. Mwanzoni kwa jina la Yesu ilikuwa ni kimoyo moyo. Kikipotea ndio unasikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maombi yanakuwa ya upole. Haleluya. Mlikuwa mwanzoni haya tunavunja nguvu. Mnavyo ki ama kwa jina la Yesu. Taratibu. Hapo ni taratibu. Sasa Yesu ndo amekuja. Twende mbele kidogo hapo. 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, ikiwa unaruhusiwa kumuuliza swali, if he's really yeye, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Now you know what? Angalia Petro alivyofanya. Kama ni wewe Yesu, kama kweli ni wewe, hebu niambie, niamuru. Hakusema niambie, asema niamuru, agiza, toa agizo, toa amri, nitembee juu ya maji na mimi. Kama ni wewe. Twende mstari uliofuata. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea nani? Yesu. Now listen. Petro anajua uweza wa neno la Mungu. Anamjua Mungu anavyokaa kwenye neno lake. Kwa alijua Yesu Mungu akisema tembea juu ya maji, lile neno linaweka carpet unatembea, linaweka slab unatembea. Lakini kama sio yeye nitazama. Kama ni wewe niambie nije. Aliposema njoo, Petro hakujawahi kukanyaga maji. Petro alikanyaga juu ya Mungu. Alikanyaga juu ya Mungu aliyesema njoo. Kwa hiyo alitembea kwenye ile njoo. Akarudi kwenye ile njoo. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini mstari wa 30 nisome hapo usikie. Mstari wa 30. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema Bwana niokoe. Kwa nini alizama? Kwa sababu ile hofu iliondoa kumuona Mungu, ikaona matukio. Sasa sometimes mazingira yanakufanya usimuone Mungu, lakini wewe focus kwamba there is God. Kuna nyakati ngumu sana, sizungumzii kitu rahisi. Kuna nyakati ngumu, yes. Unataka kulitii neno la Mungu, tembea kwa imani. Lakini mazingira yanaondoa kila aina ya ujasiri. Kwa unaanza kuzama. Mazingira. Ili mazingira yasikushinde. Muone Mungu kwenye neno lake. Anakuelea haya. Muone Mungu wapi? Muulize jirani yako anakuelea haya, lakini mpendwa. Yanakuelea haya. Haleluya. Nasema haleluya. Nipe Marko sura ya 4 mstari wa 35, kuanzia mstari wa 35 nitamalizia hapo. Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35. Now listen. Siku ile kulikuwa jioni, akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Tufanye nini? Kwa hiyo mpango ni kufanya nini? Come on, talk to me now. Tuongee. Mpango ni nini hapo? Mpaka wapi? Kwa hiyo ng'ambo lazima ifikiwe. Sasa geukia jirani yako mwambie chochote alichokisema Mungu, mwambie ndani ya maisha yako kimetimia. Fanya udhihirisho we mwenyewe. Kwa sababu huwa nawaambia watu na narudia kusema listen. Ahadi zote ambazo Mungu amezitoa, ahadi ngapi? Come on, ahadi ngapi? Hakuna ahadi ya Mungu ambayo haijatimia duniani, ila nyingi hazijadhihirika. Hazijadhihirika, ahadi zote zimetimia. Wewe ndio unachelewesha udhihirisho. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Haleluya. Nasema haleluya. Unajua mimi kwenda Mwanza for instance, kwenda mimi Mwanza. Watu wengi sana wamehoji kwa nini Mwanza? Muulizeni Pastor Deo huyu hapa leo. Kabla sijaenda Mwanza miaka 13 nyuma niliongea naye. Aliyekuwa anajua mimi nina wazo, nina jambo la kwenda Mwanza alikuwa Deo tu, hata mke wangu sikumwambia kwa sababu hata Ibrahim hakumwambia Sara.
Alipata shock. Lakini leo nilimuuliza pale Mwanza mji ukoje? Unakumbuka mazungumzo yetu yale? Akasema kama makanisa yetu mawili yanaweza kukaa au matatu. Tena akasema hata manne. Mwanza kubwa inakuwa. Niliwahi kwenda Mwanza nikafanya survey. Nikazunguka, nikazunguka, nikarudi hapa. Sikumwambia mtu. Nikajua how big Mwanza is. Na ukija Mwanza, kanisa lilipo lili mnaita Rock City, kule tunajenga na aliko ni mbali, ni jiji kubwa. Ni mbali. So sikwenda Mwanza tu kwa sababu ya shinikizo fulani, no, no, no. Ni kwa sababu Mungu ananiambia miaka 13 kabla sijaenda. 13 kabla sijaenda. Kwa nini? Anajua yeye, kamuulize sasa mkaongee naye. Usihoji vitu ambavyo havieleweki. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa hayo? Anasema siku ile kulikuwa jioni. Akamwambia na tuvuke mpaka wapi? Ng'ambo. Tuvuke mpaka ng'ambo. Na when I was going to Mwanza, nilikuwa ninaona kinachoenda kutokea Mwanza. Lakini nimekaa for some time hakijatokea. Mpaka leo hakijatokea. Lakini soon kinaenda kutokea. Very soon. Wale vijana ambao naendaga site wanashinda site wakina Kulwa, sasa hivi naongea nao vitu vingi sana nikifika pale. Najaribu kuwapa picha ya kinachoenda kuendelea pale. Picha. Unajua kuna watu wanasema Mwanza ndege ni sasa kile walichokuwa wanakihofia kinaenda kutokea. Kwa sababu sio kitu ya mchezo inaenda kutokea. I'm telling you. Yani the real ule uhalisia wa mimi kwenda kule ndio unaanza kujidhihirisha. Watu waache hiyo. Maneno yakiwa mengi na yenyewe. Wengine wanasema usiseme sana shetani ataingilia kati. Sio safari ya Mungu hiyo. Hiyo sio safari ya nani? Ilikuwa ya kwako. Haleluya. Nasema haleluya. Ila siku hizi nimeamua mtindo mmoja. No matter mtu anafanya support kiasi gani kwenye huduma, sitangazi. Hata kama anapenda kutangazwa, simtangazi. Kwa ajili ya ulinzi wake, kwa sababu sijui wewe ukoje sirini. Kwa hiyo unaweza kukutangaza ukapigwa. Kwa watu wameshapigwa hapa. Haleluya. Alikuwepo mtu mmoja aliniambia, baba, nimepata tenda ya bilioni 3. Yaani nitafanya kwa phases 1, 2, 3. Akasema ninataka ile phase ya kwanza ikitoka nikilipo bilioni 1 ya kwanza ninakubrand. Sasa nikaropoka ropoka. Kilichotokea Mungu sitaki kukisema kile. Sasa hivi bwana, kama unapenda sifa, mimi sikusifii. Wewe jua tu mbingu inakuheshimu. Nitakuombea ofisini. Tuombeana ofisini. Haleluya. Nasema haleluya. Now listen to this. Siku ile kulikuwako jioni, kulipokuwa jioni, akawaambia na kuvuka mpaka ng'ambo. Akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa mission ni kuvuka mpaka wapi? Kwa safari yetu ni kuvuka mpaka, sio kuishia katikati. Kumbuka kuna neno ng'ambo. Ng'ambo ni baada ya kuvuka maji haya yote. Mstari unaofuata. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Sawa sawa? Alafu nini kikafuata? Sikiliza, anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Yaani kwa wale watu ambao wamewekwa kwenye maji, they can understand. Mawimbi yanapiga maji yanaingia kwenye kile chombo. Mtumbwi karibia unazama, wako ndani. Hebu angalia kilichokuwa kinaendelea hapo. Anasema naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Yaani jamaa anauchapa. Yaani Yesu amelala kwenye chombo ambacho kinapigwa dhoruba, amesinzia, anakoroma kabisa. Sikiliza maneno haya. Amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Ha? Tunaangamia? Yaani si kitu kwako kwamba tunaangamia. Yaani huoni kama shida? Yaani hapa ni kufokewa huko. Hebu soma vizuri. Si kitu kwako kuwa tunaangamia. Yaani wao wanashikiona kifo.
Yesu yuko hapo. Hawakumbuki kwamba tuvuke twende. Nisikilizeni vizuri hapo. Lakini wao wanaona hapana, si kitu kwa kwamba tunakufa, tunaangamia. Twende mstari unaofuata. Akaamka akahukumia upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Walifika ng'ambo hawakufika? Walifika ng'ambo hawakufika? Hawa jamaa walisahau. Hata Petro hakukumbuka kwamba mission na mradi wetu wa kwanza ni kuvuka mpaka wapi? Ukishaambiwa utafika mahala popote na neno la Mungu, hakuna kitu kitazuia njiani. Na niko hapa kukutangazia leo. Nisikilize, kuna wachawi, si kuna watu gani, hawatakuzuia. Kitakachokuzuia ni akili yako na mtazamo wako. Ukiacha kusikiliza Mungu alichokisema, ukaanza kung'ang'ana na wanavyosema watu, umeshakwama. Au mazingira yaliyotokea, umeshakwama. Focus kwenye kile ambacho Mungu amesema. Mungu amesema na tuvuke mpaka wapi? Rudia mstari wa 35 pale. Siku ile anasema na tuvuke mpaka wapi? Come on. Nasema na watu mahali hapa. Naona mmechoka niishie hapo eti. Naona watu tena kama vile mko hoi. Amesema na tuvuke mpaka ng'ambo. Tuvuke. Yaani hapa safari ni ng'ambo. Haishi njiani. Chochote ambacho Mungu amekisema kwenye maisha yako. Sikiliza lile neno kuvuka mpaka ng'ambo, that is God. Lazima umuone Mungu kwenye hiyo safari. Umuone Mungu kwenye hayo maneno. Kama Mungu yuko kwenye hilo neno, then ng'ambo tunafika no matter what. Nakwambia haijalishi chochote, lazima tufike ng'ambo. Inaeleweka? Unajua, nikupe ushuhuda kidogo. Mimi Mungu alivyoniita haikuwa rahisi mimi kuitikia. Ilikuwa shida sana. Shida sana. Huyu mama anajua. Ni shida. Mimi mpaka siku nasema yes. Huyu kumbe alikuwa anataka. Alifurahi yeye na rafiki yake mmoja walifurahi sana. Kumbe walikuwa wanafunga. Sababu niliwahi kumdokeza bana hivi. Alafu sasa mimi nilikuwa na tabia mbaya. Kwa sababu mimi ukija, hata kama Mungu amesema na wewe juu ya mimi, usiniambie hicho kitu. Kwamba nije kuhubiri sini mchungaji na nini? Nilikuwa sasa kusikia kabisa hiyo habari. Siku moja alikuja Bishop Nwaka. Akawa anahubiri pale Restoration pale kwa Ntepa pale. Mimi ndo namuendesha na gari yangu. Nampeleka kanisani, namrudisha hoteli, namtembeza town, vitu kama hivyo. Tena kumbuka siku nikampeleka Samora kule, nikamnunulia suruali 4 na mashati 4 ya kisasa sana. Kuna duka nilikuwa nanunua nguo pale. Nikamrudisha. Sasa nimemrudisha ile jioni kwenye session ya jioni, akasimama akaanza kuhubiri. Ila anahubiri pale anahubiri, akaniita Brother Ndegi. Nikasimama. Akaanza kuniambia Mungu anasema hivi, you have to huyu jamaa au mashati yale. Kumbe kweli Mungu. Mimi nawaza nimempiga mashati huyu. Nilikasirika. Unajua nilimtafuta kijana mmoja nikamwambia utamuendesha wewe. Gari yangu ilikuwa ngumu sana kumpa mtu. Ilikuwa ngumu mno, lakini kwa sababu ya kumkwepa, endesha. Nikampa jamaa muendeshe. Nasikia akauliza, akamwambia mwambie nina kazi, kuna kazi kidogo, naenda kazini. Lakini nipo wakati anahubiri nipo. Akaribia kumaliza naondoka. Sitaki tu ujumbe. Kuna story moja niliwahi kuambia. Niliona hapo Mombasa hapo. Kwenye mkutano mmoja mkubwa sana. Conference kubwa kabisa. Na mimi sio mwenyeji, ni mgeni. Kwa nikawa nimekaa nyuma. Nimekaa nyuma kabisa. Sasa nilikuwa napenda kuvaa mashati yangu ya ilikuwa njano, maroon, lakini mikono mifupi na black trousers. Huyo anakumbuka. Na picha zipo za wakati huo. Sasa nimekaa nyuma. Huyu mhubiri anafundisha hapa mbele, mwisho akasema, "Wewe ndugu mwenye shati ya njano, njoo." Hata mimi nageuka. Watu si unajua ile mtindo ule. Kila mtu, tuko pamoja hapa lakini jamani. Na mimi nageuka. Naangalia nyuma. Ikabidi aje aseme wewe. Huyu mtu alikuwa Mwarabu anameokoka anafundisha. Alikuwa anafundisha faith huyo. Balaa. Ikabidi anitoe. Sasa akanileta mpaka hapa.
Unajua aliniambiaje? Wewe Mungu amekuita lakini unapiga chenga. Unamkimbia Mungu. Huwezi kumkimbia Mungu. Hata kukimbia huko ulikotoka, wewe kwanza wewe si wa nchi hii, Mungu ananiambia. Wewe umekuja wewe mgeni wewe. Which is true. Nilikuwa Mombasa. Wewe rudi nyumbani kwenu, kaitikie wito. Go. Sio kwamba ameniombea. Amenipiga mabango tu. Alafu ananiambia go. Sasa umeitwa hivyo. Watu wote ukumbi unakuangalia. Alafu ananiambia go. Wewe unatembeaje kutoka hapa kurudi kule? Nilitaka kurudi kinyume nyume hivi. Yaani miguu ilikuwa haifiki chini. Sasa nilivyokuja Mungu yeye nikikaa. Alafu mwingine anakuja anakuambia Mungu amenionyesha how you are going to be mkuu. Utagusa watu, utagusa mataifa, si na nini. Mimi bush boy. Hawa wananijua vizuri kweli hawa? Hawajui mimi nimetoka kule Bumangi kijijini. Hawajui mimi nimetoka kwenye bush kule, ni nyani tulikuwa tunafukuzana nao. Niguse taifa gani? Si watu gani? Lakini there was this night nilikuwa nimeomba akasema God, hebu nifunulie na mimi vitu ambavyo naambiwa. God showed me. Niliona mambo ya ajabu sana. Haya mambo sijawahi kuyaona kwa macho. Sasa hivi ndio naanza kuyaona. Kwa macho kabisa ya nyama sasa hivi naanza kuyaona. Sasa hivi naanza kuyaona. Naanza kuyaona kwa macho kabisa na ninakwambia hivi, hii miaka ya sasa hivi 10 inayofuata sasa hivi hapa. Hii 10 inayotoka hapa. Revival hii unayoona, revival hii, hata wengine wakikataa, Living Water haitakuwa ya kawaida. Ndio maana majuzi nilimwambia, nilisema kabisa kwamba katibu mkuu inabidi nitafute gari, apate gari. Kwa sababu inabidi afanye kazi. Na mimi mwenyewe nahitaji gari kubwa. Sina gari kubwa ya kuweza kuzunguka. Juzi nimeendesha gari kutoka Mwanza kwenda huko Igwachanya kule. Nilipata shida, ile gari haikutosha. Mpaka unaisikia kama unaionea. So I need a bigger car kwa sababu ya kazi, sio starehe. Kwa sababu tunataka, I want to go to everywhere. Nataka kwenda kila mahala kanisa lilipo na kufungua makanisa mapya. Juzi nimemwagiza huyu hapa, nimemwambia kuna kijana mwenyewe anataka kwenda Sumbawanga, nimemwambia katibu mkuu mpeleke. Tunafungua kanisa Sumbawanga. Kuna binti yuko Songea, ninamwandaa, tutafungua kanisa Songea. Na sio kufungua tu, tunajenga na kujenga majengo kabisa. Kwa hiyo Iringa mnakwenda kujenga, na I said it. Dodoma wanajenga, Arusha wanajenga, Mwanza wanajenga, everywhere watajenga. Kitakacho mchungaji yeyote hapa, kitakacho kukuhamisha ni akili yako mbovu, sio kile Mungu alichokisema. Kama akili yako ikigota, umegota wewe. Igwachanya wanapaua jengo kubwa kabisa. Wanapaua hawa jamaa, wanapaua jengo kubwa. Hatuwezi hii mambo ya kwenye kumbi kumbi, niliwaambia kanisani pale Mwanza, nikamwambia hapa kwenye kiota. Siku hizi naona hata kwenda pale kanisani kama vile sipaoni, kama vile sitaki. Yaani sitaki kwenda, ukweli sitaki, najisukuma tu. Kwenda pale, ukianza kupanda vile vingazi kwenda pale juu. Ukifika kule juu, na Morogoro si mmepata kiwanja? Wanajenga, mjenge. Zanzibar wamejenga. Wewe huyu Zanzibar si juzi tu. Alafu Zanzibar sasa. Ukumbuke ni Zanzibar, acha kulialia. Unalialia kwa sababu hujawahi kumuona Mungu kwenye neno lake wewe. Siku ukimuona Mungu kwenye neno lake, hii nipige jeki, jeki gani? Nitakuletea yangu ya gari. Oh, hawajawahi kunisaidia. Huna akili. Huna akili. Kwanza lile neno tu umefundishwa, umepelekwa, umepewa support, umepewa cover. Si msaada mkubwa huo? Umekaa pale watu wanajua Living Water ile. Nani yule, nani kiongozi wao? Apostle Ndegi. Na kuna watu mnakutana wanaambia, wewe uko chini ya Ndegi kweli? Hiyo tu kibali hicho. Hao unakaa unalalamika. Unajua mimi hapa hawajawahi kunisaidia. Wewe omba omba. Rudi ukae hapo unapiga magoti hapo mlangoni hapo, tunapita tunakudondoshia shilingi mbili mbili. Manifestation imeanza kwa sababu mimi mwenyewe ngoja niwaambie ni ukweli. Nyuma nilikuwa silioni neno kama nilivyoliona sasa hivi. Ndio maana nawagawia. Mimi naona kitu kikubwa ndani ya neno la Mungu. What the word says, that's what I see. Naona zaidi ya ninavyosema. Namuona Mungu kwenye anachokisema.
Sema na mtu hapa. Nasema na mtu hapa. Biashara yako haiwezi kuwa ya maana kama humuoni Mungu ndani ya biashara zako, kwenye neno lake. Yaani ile business Mungu aliyokupa, hakikisha unamuona Mungu pale ndani. Usiuze biashara yako. Give it to God. Afya yako, uzima wako na kila kitu, it is God. Kama Mungu anasema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa, you are healed. Unataka aseme nini? Mungu anasema yeye Yesu anasema kwa kupigwa kwangu nyinyi mmefanya nini? Kama anasema na mtu hapa, kwa kupigwa kwangu nyinyi mmefanya nini? Unataka nani akuponye tena? Muone Mungu, huyu ni Mungu, hiyo neno ni Mungu mwenyewe anasema amekuponya tayari. Kwa hiyo ina maana ugonjwa sio sehemu ya wewe. Sio package yako kabisa. That's not part of you. Yesu anavyosema aliuchukua umaskini wetu tuwe matajiri. Where are you? Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Hauwezi kuwa tajiri kwa sababu unaomba. Kitu cha kwanza lazima ulione ile neno. Alafu liwe halisi ndani yako. Alafu uondoke nalo. Kila kitu unachokifanya unakiambia, mimi ni tajiri, nishapewa utajiri na wewe wa kwangu. Na wewe wa kwangu. This is mine. This is mine. Jizoeze kuamuru vitu. Tumia mamlaka. Amesema nimewapa mamlaka ngapi? Mamlaka ngapi tumepewa? Wapi? Mbinguni na wapi? Yaani fikiria, fikirieni. Hajatupa tu duniani, amesema mbinguni na wapi? Tena ameanzia mbinguni na duniani, si ndio? Au amesema duniani na mbinguni? Amesema mbinguni na tunazo power za, yaani wewe unasema kitu mbingu inasema amen. Mbingu haibishani na wewe. Shida hujaona. Hujaona. Mwambie jirani yako, anza kuona sasa. Na leo ngoja nikwambieni, usiondoke hapo. Leo tutaomba mpaka macho yako yafunguke. Leo tutaomba. Najisikia mzigo na leo tutaomba. Kuna watu mko stuck, mmekwama kwa ujinga tu. Kwa ujinga tu mmekwama. Ujinga wote leo lazima tuufumue kwa jina la Yesu. Sikia, roho ya ujinga lazima iondoke. Nilikuwa namwambia Winnie, namwambia Winnie, tunaweza kufanyaje hata pastors wetu wao kwenye standard? Tufanyeje tuweke kwenye standard? Kwenye viwango. Hivi unajua wewe kwa mfano, Wewe niulize Naomi, na kutoa hapa na kwambia hebu nenda pale Lushoto. Start a church. Ile kanisa unalianza kwa mfano wa nani? Kwa kwangu, si ndio? Sasa kwani tutofautiane? Lazima useti standard, si ndio bwana? Lazima mjifunze kuseti standard. Sasa ukisema hivyo nakwambia hata ulianza kwenye makuti. Kwa hiyo na wewe una makuti. Sikilizeni ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, mimi nilianza kwenye makuti. Mimi shule nilitembea kilomita 7 kila siku. Sawa? Sawa jamani? Kutoka nyumbani kwetu kwenda shuleni nilikosoma primary nilikuwa kilomita 7 na sikuwa na viatu. And that's the reason napenda viatu. Nikwambie ukweli, nalipiza. Mimi nikitoa hapa kiatu kuna kucha hazipo. Si hiki? Unaonyesha kuna kucha hamna. Unaona? Iko wapi? Unaiona? Hii imengoka si mara ngapi? Kuu inangoka. Kuu inangoka. Navua na huko. Hii hapa. See? Sasa that being a reason, nikasema no, nilipokuwa nikaanza kuvaa viatu, nikavipenda viatu. So as I found myself loving shoes, napenda viatu, napenda viatu, tulia tulia. Acha disaba. Utatoa baadaye. Napenda viatu. Na mimi napenda viatu vizuri kwa sababu mimi darasa la kwanza mpaka la saba sijavaa kiatu hata siku moja. Hata cha kujaribisha. So mimi nilivyokuwa na kauwezo kangu kununua viatu. Nikununua viatu vizuri tu.
Lazima ninunue kiatu kwa sababu na komoa shenzi shetani wewe. Unanitembeza, hii navaa leather hii. Hii ni dola 600. Hiyo kiatu $600. Si mnanielewa? Kilomita brother, kilomita 7 kutoka nyumbani kwenda kanisani, kwenda shuleni kila siku nilikuwa naenda. So nataka kuwa kama mimi? Haya. Sasa leo nimewazaa kina Brian. Muulize Brian tangu anazaliwa alienda shule kwa mguu. Kwa hiyo waende shule kwa mguu, eti kwa sababu ndio utasikia wazazi wengine, mimi nilitembea sana kwa mguu, na nyie tembeni, huna akili. Sema huna hela. Yaani na wewe mtoto wako naye aende shule kwa mguu kwa sababu unaenda shule. Kwa hiyo na nyie mnataka mpitie shida eti kwa sababu mimi nilipitia shida. Hamna akili. Alafu shida yenyewe ya kujiombea. Kwamba mbona wewe kwa hiyo na hii. Tumejiombea hapo. Kwa nyangine what you are doing in Zanzibar, kujitoa kwako kule, Mungu atakuinua. Set standard. Set standard. Ndio maana nimewaambia hawa jamaa Kulwa, nimewaambia kina Kulwa hao. Nimewaambia simama bwana. Nimewaambia lile kanisa. Sasa hivi tukirudi tunaenda kufunika, kuweka paa. Lile la temporary. Lakini pamoja kwamba ni temporary, ni sound proof. Pamoja kwamba ni temporary, itakuwa fully carpeted. Pamoja kwamba ni temporary, full AC. Pamoja kwamba ni temporary, yani ukiingia mle ndani haujui kama uko Mwanza. Pamoja ni temporary. Wakati huo lile kubwa linaendelea kujengwa pembeni huku. Sasa hilo tumekubaliana hawa jamaa. Tukishalifunika juu, nguzo zimesimama kila kitu. Huku nje tumeweka ukuta. Finishing hatufanyi wenyewe. Tunatafuta kampuni ya kisasa. Fanya finishing. Yaani ukiingia mle ndani, you feel like wow, is this heaven? Utafikiri wewe kuwa mbinguni. Standard. Standard. Ile arena babu kubwa. Hiyo unajua mimi nasema lakini mtaona kwa macho. Macho siku ya uzinduzi wa hilo dude, mimi nakwambia huna hela, mimi nitakodi mabasi uje uone tu nikusute. Baba. Ufurahi na mimi. Si ndio? Tule ubwabwa pamoja, tufurahi pamoja. Alafu ukirudi huku unaimba kabisa, sasa Bwana nimemuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono, oh, nimeuona, hii nyimbo ziwe halisi kwenye maisha. Mkono wa Bwana tuwe tumeuona kweli. Umesikia Kalinga? Hey. Sikae tu. Mimi kuna mchungaji wetu mmoja tulimtuma mahala akaenda akakaa. Kila ukienda anakunywa chai. Ukifika vikombe vya chai viko mezani. Oh, mbona kunywa chai sana? Akasema mbona nikamuuliza chai, akasema mimi napenda sana chai. Hiyo ndio kusababisha unakaa tu hapo. Sasa kwa mfano mengine tutaongea wenyewe. Haleluya. Nasema haleluya. Yes. Usikubali kuwa dhaifu wala mnyonge. Kama umeokoka, neno la Mungu linakaa ndani yako. Lile neno ni Mungu. Lazima ujiambie hivi, kama Mungu anashindwa nitashindwa. Kama Mungu hashindwi sishindwi. Maana yeye amesema tuko kama alivyo yeye. Yeye yuko kama tulivyo ndivyo alivyo. Kama alivyo ndivyo tulivyo. Sio mtu wa kulala chini na kushindwa. Nataka kuona watu wanainuka kwenye biashara hapa. Biashara, acheni ujinga. Pigeni pesa. Kwa mfano. Kuna mtu mmoja amenipigia simu. Ameniambia, baba, mimi nimelia sana. Nasema kwa nini? Nimekuona unanadi pale unatangaza hela, bado tumepungukiwa, nimelia. Nimeumia sana. Akaniambia niombee kuanzia Penueli ijayo hicho kilio kisiwepo tena. Unaona kiu hiyo? Wewe unafikiri nitamsahau? Mtu wa hivyo anasahaulika? Nasahau wale manyangunyangu, sio huyo. Huyo simsahau. Kijana wangu mwingine amekuja ofisini hapo. Mtoto wangu mwingine amekuja hapo ofisini. Walikuja juzi ofisini. Baba, sisi tuna mzigo. We want to finance this. Sasa wao wanajua wanachokisema hao.
Mimi nimeshaanza kumuombea. Lazima ufanikiwe dogo, sio na wasiwasi, wasitaki watu wakujue. Yuko hapa ananisikia. Lazima walikuja na mke wake, lazima ufanikiwe, utatoboa. Kwa moyo huo. Fa mchezo, tunataka mabilionea. Wanazungu wanafanya kazi ya Mungu. Sema amina. Una kampuni yako, wewe ni CEO wa kampuni yako, una finance, unafanya nini? Kazi inaenda, nitaacha kukuombea. Kwanza hata nisipokuombea umeshajiombea tayari. Yaani kwa kufanya tu mbingu imeshaitika. Amen. Hallelujah. Mwambie jirani yako jifunze kumuona Mungu kwenye neno lake. Mwambie tena. Mwambie tena vizuri. Umeshinda. Nasema umeshinda. Muda wangu umeenda sana. Naomba simame. Simama kama mwanajeshi. Barikiwa sana. Simama hapo tuone. Oh, thank you. God bless you. Tavaa nikikaa hapa. Hapa si pazuri tu hapa. Akanyaga kwenye carpet. Ngoba ndio mambo ya standard, ibarikiwa sana. Ndio mambo ya standard ya. Juzi nimefika hapa nikakuta linatandazwa carpet. Haya ndio mambo yanatakiwa haya. Na ninasema mtu amefanya kazi hii, Mungu amwatamie, yani uinuliwe. Ainuliwe. Ainuliwe. Anasema huyu mtu ainuliwe. Kama unasema mtu amefanya, ainuliwe. Amen. Amen. Barikiwa sana. Inua mikono yako mbele. Uko tayari kwa kinachofuata? Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Nipe kuona kinachobebwa na neno la Mungu, kilichoko na neno la Mungu. Hebu tuliende kwanza, hebu ngoja, hebu nisikilizeni. Sikilizeni. Kama mnisikilize. Nipe Isaya 55 mstari wa 10 na 11, iweke hapo. Isaya. Labda watanielewa vizuri ndio tuombe vizuri. Nipe Isaya 55 mstari wa 10 na 11. Barikiwa sana. God bless you. Isaya. Isaya, Isaya. Tayari? Wote mnaiona Isaya? Mnaiona? Soma kwa sauti 1 2 3 twende. Ehe. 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 Sawa. Ehe. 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 Yaani huo ni mfano. Hajasema anachotaka kusema. Huo ni mfano, anasema ndivyo itakavyokuwa. Mstari wa 10 bwana. Mfano ule. Mstari wa 10 uweke. Rudi mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo. Maana kama vile, huo ni mfano. Anakupa mfano wa mvua inavyoshuka. Haleluya. Maana kama mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko. Hiyo mvua ikishuka huwa hairudi. Sawa sawa. Bali huinywesha ardhi. Huinywesha nini? Na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mfano. Sura 11. Ndivyo litakavyokuwa. Unaona ule mfano sasa ameuleta kwenye neno. Mmeelewa jamani? Ulikuwa mfano sasa umekuja kwenye neno. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Mungu anasema maneno hayo. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure. Halitanirudia, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mungu akishasema, mamlaka imesema. Unajua Mungu tunamuita mfalme, si ndio? That's an authority.
That's an authority. Wapendwa, hayo ni mamlaka yamesemwa. Hapa sijaeleweka. Siku moja tulikuwa pale Ikulu. Alikuwa Ikulu pale, Kikwete akiwa president. Sasa kuna kitu alituuliza. Mimi bahati mbaya sana mimi nikawa wa kwanza kuchangia. Ilikuwa bahati mbaya sana kwangu. Akasema, "Unasemaje bwana?" Mimi nilikuwa nimekaa mwanzo huko, nikaa kiti kangu nimekaa hivi. Yeye amekaa hapo, sisi tumekaa hivi. Mimi nikawa wa kwanza kuchangia. Nikaongea. Ngoja baadaye akasema, unajua tatizo wananchi hawamjui mamlaka ya rais. Mamlaka. Akasema watu hawajui mamlaka ya rais. Rais ana mamlaka makubwa. Alisema hivyo hivyo. Ana mamlaka kubwa. Akasema unaona kwa mfano hapa tukimaliza kuongea. Unaona hao watu waliosimama simama, wale walinzi mle ndani wale. Kiongea wamesimama simama hivi. Akasema mnawaona wewe. Hao watu nikiwasindikiza mimi nina mwisho wangu. Siendi zaidi ya hapo. Nitaishia hapo. Nikishafika hapo nitasimama, nitawaaga, nitarudi. Nyie mtaendelea kutoka nje getini. Ila wakati ninarudi hivi nikajisemea tu, sio kwamba nawaagiza, nijisemee tu kwamba hawa watu mimi sijawaelewa. Getini hamvuki. Si mmenielewa hapo? Akasema hamvuki geti. Mimi niseme tu kwamba hawa watu mimi sijawaelewa. Aseme tu hivyo. Yaani ajisemee afu aende chumbani. Nyie mmeshakamatwa. Hamjaeleweka nyie. Mzee hajawaelewa mamlaka inayofanya kazi. Akasema nyie kuachiwa hapo mpaka mimi niseme tena. Sasa asipokumbuka kama kuna watu asipojua, labda wakishakamatwa wanamwambia nafikiri. Niliwaza nirudi nyumbani. Nikasema mimi ndio nimekosea pale. Na chakula cha mchana ametuandalia kula naye sikula vizuri. Mpaka mwenyewe akagundua akasema kula ndo kula. Akasema kwanza njoo kae mezani kwangu hapa. Nilikuwa nimehama nimekaa kule. Mamlaka imeshabadilika. Nilifungua mbwa 13 siku hiyo nje 13. Nikasema hii ni kitu gani kitoto 13 nilifungua mbwa 13. Nilikuwa na mbwa wengi, siku nikafungua 13 hata lili sasa kumwambia asije akalala na hofu. Nikafungua 13. Unalala ukisikia oh, mangamungamu ile. Sasa mbwa mpaka si mnanielewa? Sasa Mungu anasema hiyo mamlaka ya rais ndogo. Hiyo mbona hamna kitu hiyo? Ye mwenyewe naye si yuko chini ya utawala. Mungu sasa tunayemtumikia hapa ni Mungu aliyewaumba hao na kuwaweka hao. Sio umenielewa? Na huyo Mungu anakaa ndani yetu wapendwa. Hivi mnahofia nini? Mwambie jirani yako hivi unajitambua mpendwa? Come on, can I talk to you now? Unajitambua? Eh? Hivi unajitambua vizuri? Unakaa kinyonge, umekaa umechoka choka, hata changamka, wewe ni mwana wa mfalme. Changamka, Mungu anakaa ndani yako. Uweza unakaa ndani yako. Mamlaka inakaa ndani yako. Nguvu zimejaa ndani yako. Ukuu umefurika ndani yako. Changamka! Mnanielewa? Mnanielewa ninachokisema hapo? Mnanielewa? Nakumalizia hela leo. Barikiwa sana. Kenza kwako waziishi. Barikiwa sana. Haleluya. Sasa nisikilizeni. Sasa huyo Mungu acha Kikwete sasa. Acha rais sasa. Mungu anasema hivi. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Mungu anasema. Litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure. Sikiliza. Kwa mfano, Mungu amesema hivi. Kwa kupigwa kwake Yesu mmepona. Nani amesema hiyo? Neno la Mungu linasemaje? Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Kwangu mimi imefuta magonjwa mangapi? Kwa unapotembea Mimi nitatembea. Grace, unakumbuka tangu nyuma nahubiri hapa nawaambiaga. Nikamwambia mimi nikilazwa hospitali Yesu atakuwa ameshalazwa. Kwani nimeanza leo? Haya ni maneno ya miaka yote. Huu ufahamu niliupata long time. Kwa jina la Yesu magonjwa yasiwe sehemu ya wewe. Na narudia tena, roho za maonevu ya magonjwa yasikupate kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kuonewa na magonjwa, kwa sababu Bwana amesema neno halitamrudia, halitamrudia. Anasema yeye aliye angawa yu tajiri wa yote, barikiwa. Angawa. Hebu niwekeni andiko la Wakorintho, barikiwa sana. Ha? Angawa yu tajiri wa yote. Soma hiyo. Maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yaani yeye ni tajiri, sawa sawa. Yeye ameamua mimi nina uwezo wa kupambana na umaskini. Kwa hiyo ninauchukua umaskini ninauvaa, na wanyang'anya hawa. Nachukua utajiri ninawavalisha. Mwambie jirani yako koti ulilonalo ni la utajiri. Una koti la utajiri, mwambie, barikiwa mama. Mwambie umefurika koti la utajiri wewe. Kwa hiyo pesa isiwe tatizo katikati yetu. Nikwambie jinsi ya kupona. Nikwambie jinsi ya kupona. Kitu kwanza nisikize vizuri hapa. Kitu chochote chenye nguvu kwenye akili yako kinakutawala. Narudia. Chochote ambacho kina nguvu kwenye akili yako, hicho ndo mtawala. Kama pesa unaichungulia sana, unaiangalia sana, inakutawala wewe. Leo okoka na pesa. Sikiliza. Shusha chini thamani ya pesa, ishushe chini, wewe juu. Akili yako isione thamani ya pesa. Mimi nakwambia ukweli. Kama wewe unaiangalia pesa unaivalue nini, hautakuwa na hela wewe. Hautakuwa na hela. Ina nguvu kuliko wewe. Barikiwa mama. Ina nguvu kuliko? Kwa mfano, barikiwa sana. Kwa mfano, sikizeni vizuri. Nimalizie hapa tuende, si kama nitamaliza. Asante mama. Sikizeni vizuri hapa. Mimi nimezunguka zunguka. Sawa sawa. Sasa barikiwa sana. Now listen. Asante. Sasa nisikizeni leo niwape mfano huu hapa. Ukienda dukani kununua kitu chochote, kwa mfano, wewe umeenda kununua sufuria au nguo au kiatu, ndani yako lazima iwe hivi. Kama wewe unatawala fedha inakuwa hivi kwamba unachokitaka ni kile kitu, sawa sawa. Kwa utakachoangalia ni ubora ya unachokitaka, sio pesa kinachouzwa. Mimi hitaji langu sio pesa, hitaji langu ni kile kitu. Kwa hiyo hela, taji unayohitaji ni chukue kitu unachokitaka. Siku ukifika kwenye level hii umevuka. Nawapa mfano. Juzi juzi nikiwa hapa, hii saa niliiona kwenye mtandao, hii hapa. It's a new watch. Hii hapa niliiona. Nikamwambia binti yangu mmoja, hii saa naitaka. Akanambia hebu screenshot nitumie. Nika screenshot nikamtumia. Akaona bei milioni 1.5. Hii hapa 1.5. Jana imeletwa nimevaa. Hii ni aina ya Titan original, Titan watch original 1.5. Hawapunguzi, ni fixed price. Hawapunguzi wale Wahindi. Ziko za laki 5, laki 6, lakini mimi nilikuwa nataka hii. Kwa sababu kwenye kichwa changu na yule binti yangu nilivyomwangalia, haoni thamani ya hela, anataka quality. Na huyu ataacha kubarikiwa, ataacha kupelekwa mbele. Wewe unachungulia mno hela yako.
Ndio maana pale Mwanza niliwaambia bwana, hili jengo linaenda, chukueni hela. Kila hela anatoa. Hizo hapa, huyu hapa, huyu hapa. Hizo hapa na hapa. Huyu hapa ndio alikuwa anapokea hela anajenga huyu hapa. Barikiwa sana. Na ile jengo linakamilika kwa sababu gani? Mimi siangalii value ya hela. Naangalia value kitu gani nataka. Hapo unaweza kusababisha pesa ikufuate kwa sababu una mahala pa kuipeleka na una matumizi nayo. Kuna watu hapa hamna matumizi na hela. Ije kufanya nini? Kuna mzee mmoja, nisikizeni. Kuna mzee mmoja nimemsaidia hapa Oysterbay hapa. Alikuwa Wizara ya Elimu, mkurugenzi sio nini. Hizi nyumba za serikali hizo amestaafu, yuko mle ndani. Wamemkopesha mpaka imeisha. Vihela vyake vya mafao akaimalizia. Ana watoto wa kike si watatu si wanne. Mke wake alishafariki. Huyu mzee amezeeka yuko hapo. Mimi tunafahamiana. Anakaa pale. Siku moja nikauliza hivi mzee fulani, wakasema yupo wapi? Anasema pale pale Oysterbay alikuwa anakaa, yuko hapo. Nikaenda. Kavuka nikamkuta kweli. Hiyo anatoka. Apostle Ndegi. Bado sasa shikamoo mzee, marhaba. Umenikumbuka? Akasema maisha mabaya kwa hata nyasi zimeota karibia ndani. Nyumba Oysterbay. Akaa naye nikampa hela, nikaenda nikamnunulia vitu, nikamletea mle, hana chakula ndani, anahangaika. Mwisho wa mwezi sio hivyo wastafu wanapewa shika hela mwisho wa mwezi eti mnaenda kuchukua kale kadogo. Ndio wako sasa, yeye ndo anateseka na kwako. Anasaidia na mjukuu anamsaidia. Nikamwambia mzee, nina mazungumzo na wewe. Nipe siku. Akanipa, nikaenda. Akasema we anytime, anytime. Anakaa Kiingereza kake kingi. Nikafika nikamkalisha, nikamwambia mzee, naomba usinihukumu. Nisikilize ninavyoanza mpaka ninavyomaliza. Nikamwambia mzee, unajiua. Hii nyumba umemwekea nani hapa? Akasema watoto. Anaishi kwa ajili ya nini? Hali. Nikamwambia nataka ufufuke. Nisikize mwanzo mpaka na mimi nataka hii nyumba uiuze. Sasa nikasema nimeomba unisikilize. Uza hii nyumba. Chukua pesa weka hata UTT au wapi. Chukua hela kidogo nenda pale Tegeta. Nunua kanyumba kadogo. Kapige fence. Kakarabati. Kaa hapo. Kanyumba kabei poa, kaa hapo. Hela nyingine hii ikusaidie wewe kuishi. Unatakiwa kuishi. Mimi naona unakufa. Akainama akasema afu inakuwaje? Nikaongea naye muda mrefu sana. Muda mrefu. Mwisho akasema nipe muda. Akakaa siku nyingine akanipigia. Nikaja. Jamani ngoja nikwambie. Yule mzee akakubali kuuza nyumba kwa dola milioni 1.5. Dola milioni 1.5 laki nane hivi. Mi dola. Hapo. Dola milioni 1 sasa ngapi aliuza hapo? Akachukua hela zake, ameziweka. Zile hela kwa siku zinamzalisha shilingi laki nne kwa siku, shilingi laki ngapi? Sasa hivi. Kwa siku, sio kwa mwaka. Inaingia. Kwa hiyo yeye amenunua kagari, anaendesha gari. Unajua ameniambiaje? Akasema unajua niliwaza kuoa. Yaani mpaka amewaza kuoa yule mzee. Sababu alikuwa hana mke. Akawaza kuoa. Sasa anajiona kama yeye kama alinipa milioni 30, milioni 30 alinipa. Asante. Milioni 30 alinipa, asante. Nimempa uzima. Kuna watu mnakaa hapa hata mjui muishije hapo. Akili. Unataka akili? Ukija ukilipa dola 500 pale nakaa na wewe. Nakushauri, nakuelekeza jinsi ya kuishi. Haleluya. Inua mikono tuombe sasa. Barikiwa sana. Inua mikono yako tuombe. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Ninakataa kutembea kwa akili yangu. Akili yangu imilikiwe na wewe. Na ikabidhi akili yangu kwenye umiliki wako. Neno lako liwe ndio maisha yangu. Nipe kulitii neno lako. Nipe kulitii neno lako. Nipe kulishika neno lako kwa moyo wangu wote. Jaza kiu ndani yangu. Jaza uhitaji ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa wa kawaida. Nakataa kubaki hapa. Naamua kusonga mbele leo. Kama linavyoagiza neno, ndivyo ninavyokuwa. Maana neno lako ndio wewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya ujinga. Nakataa roho ya ujinga. Roho ya uvivu. Roho ya ujinga. Uvivu nakataa ndani yangu.
Kwa jina la Yesu, niondolee ujinga kwenye akili yangu. Nifungue kichwa changu, nifungue macho yangu, nione kwa tofauti. Hebu kataa roho ya ujinga kwa nguvu zote. Kataa roho yoyote ya ujinga wa aina yoyote. Kataa roho ya ujinga wa kitu chochote. Kataa roho ya ujinga. Kama wewe Bwana Yesu ulisema na wale watu kule Emmaus wakapata ufahamu mpya, inawezekana kwangu. Nifungue akili yangu. Amen. Sasa kwa sababu ya muda tutaendelea mchana, tutaendelea, si ndio? Barikiwa sana. Ndio maana kwamba leo usiondoke. Leo tuna kazi hapa. Tunakula chakula cha mchana, tunarudi hapa. Ninataka kufanya kazi na wewe, mimi baba yako. Sikiliza. Wahubiri wote wamehubiri vizuri, lakini wanahubiri wanakwenda. Mwenye uchungu na wewe niko hapa. Wewe ni mtu wangu, mimi wewe ndio mtu wangu, mimi ndio babako, wewe ndio mtu wangu. Barikiwa sana. Amen.